Taarifa nyingine, polisi wamemtia mbaroni Pascaline Peter almaarufu Passy Ma Trevor, mshukiwa mkuu katika sakata ambayo mamia ya Wakenya walipoteza mamilioni ya pesa kwa kuhadaiwa. Kwa wiki 2 polisi wamekuwa wakimsaka Passy baada ya Wakenya kuandikisha taarifa katika vituo mbalimbali vya polisi, na baada ya taarifa ya kukamatwa kwake, Wakenya zaidi wamejitokeza kuandikisha taarifa kwa polisi. Moige William na uketo wa taarifa hii.
Na siku ya 40 ya Pascaline Peter iliwadia ikiwa ni usiku wa Jumatano baada ya makachero kutoka kituo cha polisi cha Kasarani kumkamata. Pascaline almaarufu Passy Ma Trevor amekuwa mbioni kwa wiki 2 akihepa mitego ya polisi ambao wamekuwa wakimsaka kwa madai ya kuwahadaa Wakenya. Passy ikiaminika muda huu wote amekuwa mafichoni maeneo ya Kitengela. Hii ni baada ya baadhi ya Wakenya kujitokeza wakidai kuhadaiwa mamilioni ya pesa na Passy kwa ahadi ya riba ya asilimia 30 ya pesa ambazo watawekeza katika mradi wake wa kutoa mikopo ya dharura. Na taarifa ya kukamatwa kwake ilipoanza kuenea katika kituo cha polisi cha Kasarani ambapo anazuiliwa, Wakenya kwa mamia yao walijitokeza. Makachero wanaoendesha uchunguzi huu wakieleza TV47 kufikia jioni ya Alhamisi, zaidi ya Wakenya 150 walikuwa wameandikisha taarifa na kitengo cha DCI Kasarani. Passy mwenye umaarufu mkubwa kwenye mtandao wa Facebook anasemekana kuwahadaa Wakenya zaidi ya milioni 300. Makachero wakifichua kuwa kati ya taarifa zilizoandikishwa baadhi yao wanadai kuhadaiwa mamilioni ya pesa. Passy Ma Trevor anatarajiwa kufikishwa mahakamani Ijumaa. Mwige William, TV47.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tunaizamia tutaku